Ndege za mizigo zitakuja mpaka hapa. Hapa kuna taratibu zote za kupokea mizigo, na kama unavyoona ikitua hapa watabeba, vitapita hapa. Upande wa pili kuna eneo kama hili. Kwa kama kuna mizigo mikubwa ya kubebwa na malori, eneo kama hili ni sehemu ambapo malori yanaweza yakasimama wakapakiza mizigo na ikaondoka. Eneo la pili ambalo tutaona hapa leo ni uwanja wa ndege, barabara ya kurukia ndege ambayo hapo mwanzoni ilikuwa fupi na zimeongezwa zaidi ya mita 500, nusu kilomita, na hii inafanya uwanja huu kuwa mrefu kuliko uwanja wowote hapa Tanzania na Afrika Mashariki. Mwanza oye! Kwa hii inakuwa lango letu la kwenda nje ya Tanzania katika eneo la maziwa makuu. Mradi mwingine ambao huko hapa sehemu ya uwanja wa ndege ni ujenzi wa jengo la kuongozea ndege, Kiingereza wanasema control tower. Ni lile jengo refu sana, wataalamu wa kuongoza ndege wanakaa kule juu. Mwanzoni lilikuwa hapo ni fupi na wanashindwa kuona ndege huko zikiwa zinakuja, na hiyo inaweza kuteteresha usimamizi wa usalama wa anga. Kwa sasa hivi tutakwenda kule, ni mlimani kidogo, na mimi naomba niwaombe mjiandae kisaikolojia, kwa sababu tutabidi kutembea kwenye kamlima kidogo hivi. CCM oye! Kamlima oye! Ili muweze kuona, kwa sababu hili jengo la kuongozea ndege limejengwa juu ya mlima na ndiyo jengo la kimkakati pekee Afrika Mashariki, hakuna, ndio limewekwa hapa. Pembeni yake kuna kimlima kingine, leo ni kimlima baada ya kimlima. Kimlima cha pili pale imejengwa mtambo wa kuongozea ndege, kizungu wanasema Rada. Unakumbuka kama miezi kadhaa mwaka uliopita, serikali ya CCM baada ya maelekezo yenu ilinunua Rada 5 kubwa na za kisasa ambazo sisi hapa Afrika Mashariki na kwenye maziwa makuu ndio tunaongoza na wengine wanatufuatia. Rada hizo 5 zimewekwa katika maeneo matano ya kimkakati katika nchi yetu. Eneo la kwanza ni uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Eneo la pili ni uwanja wetu wa kimataifa wa Zanzibar. Eneo la tatu ni uwanja wetu wa kimataifa wa Kilimanjaro. Eneo la nne ni uwanja wetu ambao nao una hadhi ya kimataifa wa Songwe, na eneo la tano ni uwanja ambao nao una hadhi ya kimataifa wa hapa Mwanza. Kwa tutakwenda kuona mradi huo umeshakamilika, tutakwenda kukagua na kuona, lakini pia tutaona eneo ambalo baadaye mwendo mrefu wakati litajengwa jengo kubwa kabisa la mfanano wa jengo la Terminal 2 pale Dar es Salaam. Kwa tutakapokuwa tunapita tutakuwa tunaona, lakini bado kuna jitihada za muda mfupi kuweza kuboresha namna ambavyo hapa jengo la abiria litafanyika. Hizi jitihada zinaendelea chini ya mkuu wetu wa mkoa ambaye pia tunaye hapa kwenye ziara, mkuu wa mkoa Punga, bwana viongozi wa kuone.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.